Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Zakaria Paulo Issaay, mbunge wa Mbulu Mjini, sasa aulize swali lake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Naomba sasa swali langu namba 61 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri. Haya. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji kwa niaba ya Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Mhandisi Kundo, majibu.
Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Machi 2024, serikali kupitia UCSAF imetekeleza miradi katika kata tano za wilaya ya Mbulu mjini ya ujenzi wa minara ya simu, ambapo miradi ya ujenzi katika kata hizo imekamilika na wananchi wananufaika na huduma ya mawasiliano. Aidha, katika kata ya Nahasei, kampuni ya Airtel imekamilisha ujenzi wa mnara katika kijiji cha Bane mwezi Machi 2024. Mheshimiwa Spika, kwa sasa serikali kupitia mradi wa Tanzania Kidijitali, Digital Tanzania Project, inaendelea na ujenzi wa minara katika kata mbili za Gunyoda na Malangi. Minara katika kata hizi inatarajiwa kukamilika kabla ya mwezi Mei 2025, ambapo kukamilika kwa kata hizi mbili kutaboresha huduma ya mawasiliano ya simu katika vijiji vya Bane, Hasama, Haisali na Hasei, Gedamari, Gunyoda, Silaloda, Aicho na Gwadumei, na hivyo kuifanya kata ya Silaloda kuwa na mawasiliano.
Mheshimiwa Zakaria Paulo Issaay, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu mazuri ya serikali na kwamba tayari imeshafanya kazi kubwa sana ya kuweka minara katika jimbo la Mbulu mjini, kata ya Gunyoda ina jiografia ya milima na kata ya Silaloda. Minara hii itakayojengwa katika kata ya Gunyoda na kata ya Marang haitaweza kuhudumia kata ya Gunyoda. Je, serikali haioni kuwa kuna umuhimu mkubwa wa kujenga mnara katika kata ya Silaloda kwa ajili ya jiografia ya milima? Swali la pili, kwa kuwa tumekuwa na minara mingi sana katika maeneo yetu, je, serikali haioni utashi wa kukaa meza moja na makampuni ya simu ili kuunganisha minara na kuweza kutoa huduma kwa pamoja ili kuleta ufanisi zaidi katika mawasiliano? Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zakaria kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa hii kata na kwa jiografia yake ina milima sana kiasi kwamba line of sight inajikuta kwamba haiwezi kuhudumia katika maeneo ambayo yako mabondeni, na hivyo kuona kwamba changamoto bado inaendelea kuwepo. Lakini serikali itatuma wataalamu wake kwenda kufanya kazi ya kiufundi na kufanya tathmini, tuchukue hatua ipi ambayo itaendana na aina ya tatizo ambalo litakuwa limeonekana pale. Mheshimiwa Spika, eneo la pili, kuangalia namna ambavyo mitandao inaweza ikaunganishwa. Kwanza kabisa, serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tulishatengeneza kanuni ya kwanza, kanuni ya roaming, maanake kwamba mtoa huduma mmoja anaweza akatumia huduma ya mtoa huduma mwingine. La pili, infrastructure sharing. Katika infrastructure sharing ni pamoja na hiyo mambo ya co-location, maanake kwamba Vodacom, Airtel, Tigo wanaweza kupatikana kwenye mnara mmoja ili kuhakikisha kwamba tunapunguza gharama za uwekezaji, lakini huduma iendelee kupatikana. Lakini pia tumeenda zaidi ya hapo, Mheshimiwa Spika, tumeenda kwenye eneo la spectrum, maanake masafa. Na napo tumetengeneza kanuni ya kuruhusu sasa kwamba tunaweza tukawa na spectrum sharing ili kuhakikisha tu kwamba tunaendelea kupunguza gharama ya uwekezaji, lakini pia tunapunguza gharama ya uendeshaji, lakini huduma iendelee kuboreshwa na wananchi waendelee kupata huduma ya mawasiliano.
Mheshimiwa Deo Mwanyika, swali la nyongeza.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika. Kata kijiji cha Uliwa, kata ya Uliwa imekuwa ahadi ya muda mrefu sana kuhusu mnara. Ni lini sasa mnara huo ambao umeahidiwa, hata na wewe ulipokuwa naibu waziri uliahidi, lini sasa utajengwa mnara huo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu swali la kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi wetu wa Tanzania Kidijitali wenye minara 758, minara takriban 295 ambayo ni sawasawa na asilimia 40 imeshakamilika, lakini kuna minara mingine ambayo inaendelea katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Lakini pia katika utekelezaji huo, Mheshimiwa Spika, tumekutana na changamoto mbalimbali. Tumejikuta tunahama katika eneo moja kwenda kutafuta eneo jingine, lakini pia tumekutana na migogoro katika maeneo ambayo minara inataka kujengwa. Hii yote imesababisha ucheleweshaji wa maeneo mbalimbali kupata huduma. Lakini kingine ambacho Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Waziri Jerry Silaa ameandaa kitabu chenye taarifa ya utekelezaji wa minara 758 ambapo kila mnara unakojengwa, lakini kuna namba ya mtoa huduma ambaye atakuwa anatoa taarifa ya progress ya utekelezaji kila eneo. Lakini pia katika taarifa hizo kuna namba za mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF ambao watakuwa wanaweza kutoa update ya hatua ambazo zinaendelea katika eneo husika. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba eneo la Mheshimiwa Mwanyika liko katika ile miradi ambayo iko katika hatua mbalimbali. Naamini kabisa kwamba mpaka mwaka 2025 Mei itakuwa imekamilika yote kama ambavyo serikali imeelekeza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, pamoja na maelezo hayo naona bado mmesimama kuhusu minara. Sasa nataka kujua nyie mmeshasoma kile kitabu na bado mmeona kuna changamoto ama kuna kati yenu ambaye hajasoma kile kitabu ambacho kimetolewa na taarifa zinazohusu minara? Wote mmesoma na bado mmeona mna maswali baada ya kuona hicho. Sasa jamani, huyu Mheshimiwa Naibu Waziri pamoja na kwamba anayajua mambo ya minara, lakini amejibu swali kwa niaba. Amejibu swali kwa niaba. Yes, sasa hivi ni naibu waziri wa maji. Sasa mkisimama wengi kidogo inakuwa mtihani, lakini nimpe nafasi Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, atapata pia Mheshimiwa Sylvia Sigula. Wengine mmeshawahi kupata nafasi ya kuuliza, kwa hiyo mketi. Wewe hujapata? Haya basi na wewe utapata nafasi. Mheshimiwa Edwin Enos Swalle, swali la nyongeza kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Kata ya Ikondo jimbo la Lupembe ina changamoto kubwa ya mawasiliano hasa maeneo ya Nyave, Idiadia, Itova na kadhalika. Ni lini mnara wa simu utajengwa Ikondo kwa ajili ya wananchi wangu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa Advocate Edwin Swalle, mbunge wa Lupembe, kwa kazi kubwa na kwa namna ambavyo amepambania kuhusu hii kata ya Ikondo. Naikumbuka vizuri sana Mheshimiwa Edwin. Lakini bahati nzuri na salamu njema kwako. Leo wakandarasi, baada ya kuwa nimepatiwa taarifa na Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, katika maeneo ambayo nilikuwa najua kabisa kwamba yalikuwa na changamoto ya muda mrefu, kata ya Ikondo wakandarasi wameshafika saiti na wako tayari kwa kuanza kujenga mnara wa mawasiliano katika eneo hilo.
Mheshimiwa Sylvia Sigula, swali la nyongeza kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Spika, ukiwa Sitalike kama unaelekea Namanyere unapita hifadhi ya taifa ya Katavi. Umbali wa zaidi ya kilomita 70 hakuna mawasiliano kabisa. Je, ni nini mpango wa serikali ukizingatia pale kuna wanyama wakali?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, moja ya changamoto ambazo nimeongelea wakati wa kucheleweshwa kwa baadhi ya maeneo kujengwa minara, nimeongelea migogoro, lakini kuna maeneo mengine tunapata changamoto ya kupata vibali, na kwa eneo lile tumepata changamoto ya kupata vibali kwa wakati kutoka TSF. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba wenzetu tunaendelea kuwaengage na watakapoweza kutoa kibali hicho, tuna uhakika kabisa kwamba tutaenda kujenga minara katika maeneo hayo ili kuhakikisha kwamba tunaondoa hatari ambayo inaweza kutokana na wanyama ambao wakali ambao Mheshimiwa mbunge ametaja. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Edward Ole Lekaita, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi. Kiteto tangu tupate uhuru hatusikilizi Radio Tanzania. Na kauli ya mwisho mlisema mngejenga mnara mwezi wa pili mwaka huu. Sasa nini kauli ya mwisho kabisa kwa wananchi wa Kiteto?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu kama ambavyo Mheshimiwa Advocate Ole Keita alivyouliza mbunge wa Kiteto. Mheshimiwa Spika, ni kweli kabisa nimeshafika Kiteto na Mheshimiwa mbunge tulizunguka katika jimbo lake karibia siku nzima, na mimi nilijionea changamoto. Tulifanya mkutano wa hadhara, wananchi waliongelea kuhusu changamoto, lakini nikuhakikishia kwamba jambo hili ambalo ni ahadi ya serikali kwa Watanzania, hasa wananchi wa jimbo lako, ahadi ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan itatekelezwa na itatimia, lakini nikuombe tu kwamba utupe muda kidogo ili tuendelee kufanyia kazi baadhi ya changamoto ambazo zinaendelea kutokana na mambo ya kiufundi. Asante sana Mheshimiwa Spika.